Daima, daima tunakujali.
Na barabara, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, ni yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Ni siku nzuri kabisa katika kipindi bora kabisa cha uchambuzi habari magazetini. Na naye kualika naitwa Isa Chamsa. Asante sana kwa kuangalia Chamsa TV. Na miongoni mwa magazeti ambayo utapata kuhabarika kwa kina siku ya leo ni pamoja na gazeti la Majira ambayo yamenifikia siku ya leo. Gazeti la Majira huru, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sivyo tu, pia gazeti jingine ambalo tutapata kuangaza habari zaidi ni gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge, na pia nina gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Haya yote takribani magazeti manne utapata kuyaangaza kwa kina siku ya leo, kuyasikiliza pia na kupata kuhabarika kwa uzuri zaidi katika habari mbalimbali ambazo nimekusanyia siku ya leo. Mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, baki hapo hapo, usitoke kando kando ya televisheni yako. Naanza hivi punde na uchambuzi wa magazeti mchaka mchaka, mwendo wa takribani dakika 15 za kuweza kudadavua kwa kina zaidi juu ya yaliyotokea duniani kupitia magazeti. Asante, usitoke usiondoke, baki hapo hapo. Haya, asante sana, ikiwa nimerejea tena katika kipindi bora kabisa cha uchambuzi magazetini siku ya leo. Basi twende moja kwa moja nikakupitishe magazeti kadhaa ili uweze kujua na kuhabarika yale yaliyojiri siku ya leo zaidi zaidi. Haya, naanza kupitisha vichwa vya mbele japo kwa muktasari tu. Habari zaidi utazipata utakapopata nakala yako kujipatia gazeti husika ambalo ndakupitisha siku ya leo, ikiwa ni pamoja, nitaanza moja kwa moja na gazeti Uhuru, gazeti huru la kila siku. Haya, ndaanza na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa kabisa iliyobeba kipaumbele siku ya leo inasema hivi kwamba Rais Samia Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano. Rais Samia Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano. Haya, ni wapi huko? Basi utajipatia nakala yako gazeti Majira huru la kila siku. Anasema ni katika nyanja za kibiashara, kuanzisha kituo cha forodha, wataja maeneo ya kutafakari upya. Haya, asante sana. Ni gazeti hilo Majira ambalo limekuangazia kwa kina zaidi habari hiyo. Habari nyingine nasema ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji ATCL. ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji ATCL. Haya, ukurasa namba 4, jipatie nakala yako gazeti Majira. Haya, habari nyingine nasema kwamba unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Habari gani hiyo? Haya, jipatie habari hiyo katika ukurasa namba 15 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine nasema kwamba habari nyingine inasema jeshi la Israeli laamuru watu kuondoka vitongoji vya Rafah. Jeshi la Israeli laamuru watu kuondoka vitongoji Rafah. Haya, habari hiyo ni habari ya kimataifa, utajipatia gazeti hili la Majira, utaipitia kwa kina zaidi ukurasa namba 19. Twaendelea kusonga mbele, nikiweka kando gazeti la Majira, nakamata mkononi mwangu gazeti la Uhuru ukweli daima. Anasema hivi, anasema ushirikiano Tanzania Msumbiji kuendelezwa, ushirikiano Tanzania Msumbiji kuendelezwa. Haya, ushirikiano upi huu? Haya, ni ushirikiano wa kibiashara. Basi kwa kina zaidi imekuwaje kwaje? Basi soma zaidi Gazeti hili la Uhuru kweli daima, ukurasa namba 2 ambapo utapata kwa kina zaidi habari hiyo. Haya, nikiendelea kusonga mbele kwa mchaka mchaka mputa mputa ili kuweza kukamilisha magazeti takribani manne ambayo yamenifikia siku ya leo. Haya, nikienda katika habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru, anasema Majaliwa ataka matokeo ya sensa yawafikie watendaji. Majaliwa ataka matokeo ya sensa yawafikie watendaji. Haya, ni wapi huko? Haya, jipatie nakala yako ukurasa namba 2 gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Haya, habari nyingine anasema kwamba makamu wa pili wa rais Zanzibar atoa maelezo ujumbe shule 8. Haya, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar atoa maelezo ujumbe shule 8. Haya, ujumbe gani huo? Basi pata habari zaidi katika gazeti hili Uhuru ukurasa namba 3, Uhuru ukweli daima. Haya, habari nyingine ikienda hivyo kwa haraka zaidi, anasema Chatanda ahamasisha wanawake kugombea uchaguzi serikali mitaa. Chatanda ahamasisha wanawake kugombea uchaguzi serikali mitaa. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 6 katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Tuendelea kusonga mbele. Habari nyingine inasema Watanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Haya, Watanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Haya, habari hiyo utaipata ukurasa namba 4 katika gazeti hili hili la Uhuru ukweli daima. Haya, nikiweka kando gazeti Uhuru ukweli daima, mkononi mwangu nakamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa kabisa iliyobeba kipaumbele katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Nipashe la leo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024 inasema hivi kwamba upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili ni katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari hiyo utaipata ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali aliyetekwa. Zitto ampigia simu Rais Samia akimjulia hali aliyetekwa. Haya, ni nani huyo? Basi habari zaidi ipate ukurasa namba 5 katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nikiendelea kusonga mbele, msikilizaji na mtazamaji wa Chamsa TV. Haya, habari nyingine inasema kwamba vifo waandamanaji Kenya wafariki 39, majeruhi 361. Vifo waandamanaji Kenya wafariki 39, majeruhi 361. Wapi huko? Ni nchini Kenya. Haya, imekuwaje kwaje? Chanzo ni nini? Basi fuatilia zaidi habari hiyo ukurasa namba 19 katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Haya, habari nyingine ambayo tumepata kuangaza katika magazeti yaliyopita ambayo nimetoka kuhitimisha hivi punde, anasema Samia Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Samia Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Haya, kivipi hiyo? Basi jipatie katika gazeti la Nipashe habari ukurasa namba 2, utapata kuangaza kwa kina zaidi. Je, una kisa chochote ama mkasa wowote unaopitia kwa namna moja ama nyingine? Usisite ama usiogope kuwasiliana nasi Chamsa TV kupitia nambari ya 0747 09 09 11. Nambari hiyo 0747 09 09 11 ama 0714 78 68 55, 0714 78 68 55. Tunajali utu wa mtu, Ukitaka tusikuonyeshe sura yako, tukufiche, tutakuficha, tutakustiri vizuri kabisa ili ujumbe uweze kuwafikia Watanzania na watu wengine wa mataifa ya mbali. Asante Chamsa TV, daima tunakujali.
Chamsa TV, daima daima tunakujali.